Wale watu wanatusukuma hapa, sijui petroli imeenda hivi, petroli imeenda vile. Mambo ya kupanda kwa bei ya petroli sio tatizo limeletwa na serikali ya Kenya, ni tatizo limeletwa na siasa za kimataifa na vita, sana sana vita baina ya Marekani na Iran na nchi za Ghuba ya Uajemi. It is the war between the US and Iran and the Persian Gulf countries that has brought the escalation of prices. Do not politicize the issue. It is as simple as that. Jambo la pili ni hatua gani tumechukua kama serikali kudhibiti ile bei ya mafuta. Nimesema suluhisho sio maneno ya uchochezi, suluhisho sio maandamano, suluhisho ni hatua za serikali za sasa hivi, hatua za muda na hatua ambazo ni za long term. I have said the solution is not in incitement. It is not in trying to incite the people of Kenya. It is not in demonstrations. The solution is in policy measures in the immediate, in the short term, and in the long term. Already, hatua ya kwanza tumepunguza ushuru wa petroli kutoka jana. Kuna hatua zingine rais atatangaza vile tunaendelea, na mwisho mwisho mtaona ya kwamba hiyo hali itadhibitika, na watu wa siasa msiingize siasa katika mambo ya kimataifa. The escalation of prices has nothing to do with the government of Kenya. It has everything to do with the war between the US, Iran and the